Ma dhibani jaiani ursila fi lghanam biafsadi laha min hirsi lmari ala mali washarafu lidinihi. Mtume anapiga mfano wa mbwa mwitu wawili ambao wenye sifa ya njaa haswa, wametafuta chakula mbwa mwitu wale, tahamaki, wameona zizi la kondoo mbele yao, wakenda katika zizi lile, biafsadi laha, uharibifu watakaofanya katika zizi lile, wataua kondoo zaidi ya 10, 15 mpaka 20, lakini hawezi akamaliza mapaja mawili au miguu miwili ya kondoo. Lakini ule ufisadi aliyoufanya ni mkubwa kushinda hata yale mahitaji anayoyataka. Lakini Mtume akasema hayo ni madogo, hayo ni nafuu, min hirsi lmari, kuliko pupa aliyokuwa nayo mtu katika mgongo wa ardhi hii, ala mali wa sharafu lidinihi, kwenye kwenda kutafuta mali ili na yeye apate mali aimiliki. Anaweza akadhulumu, akasema uongo, akaua, akaenda kwa waganga, akaenda akafanya mambo mabaya kinyume na sheria, ili mradi apate mali. Saada, utulivu, furaha ni yeye amiliki mali. Hatuangalia yale anayoyafanya yanamridhisha Mola wake au yanamghadhibisha Mola wake. Pupa ya kutafuta mali, ataziba network zote maadamu apate mali, ataua, atafanya yote maafa, hisabu haitarajii, wala hajui kwamba kuna kiyama, wala hajui kwamba anasimama mbele ya mahakama ya Allah. Lakini pupa atakakwenda nayo apate mali ni kubwa sana. Washarafu lidinihi, la haula. Na cheo katika jamii, cheo katika dini, vyeo, ili na yeye awe mheshimiwa, awe kiongozi, na yeye awe mwenye kusifika, awe hivi, awe hivi na hivi na hivi. Atafanya kila aina ya ufisadi maadamu tu na yeye awe kiongozi, apate masuhulia. Haya mambo haya anaweza akenda akahangaika sana huku na huku, aende mashariki na magharibi, lakini subhanallah, ndugu zangu, cheo ni dhamana, na cheo hakuna mtu yoyote anayeweza akampa mtu ila mfalme wa wafalme. Allah anatuambia, qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Waislam, hii si ndio Qur'ani? Si ndio maneno ya Allah ambayo anazungumza na sisi kuonyesha ya kwamba kila anaolipanga Allah ndio linalokuwa. Qul illahumma malikal mulk, sema ya Muhammad, kwa kumwambia Mola wako, kwa kumsifu sifa zake zilizokuwa njema. Qul illahumma malikal mulk, ewe Allah, wewe ndio mfalme wa wafalme. Sifa ya Allah ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, wewe ndio mfalme wa wafalme. Tuti lmulka man tasha, unampa uongozi yule unayemtaka wewe Allah. Watanziu lmulk mimman tasha, unamuondosha kwenye uongozi yule unayemtaka. Watuizu man tasha, unampa gredi na kumnyanyua yule ambaye unayemtaka wewe Allah. Tuizu man tasha watudhillu man tasha, hata yule ambaye unayemkandamiza, yule unayemuondosha, yule ambaye umemuondosha, hakuna anaweza kumrudisha, hakuna anayeweza kumpa. Biyadika alkhair, kheri zote zinatoka kwako wewe Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe.